Wananchi wa Madanga Ng'ambo hawahitaji umeme kwa anasa. Wananchi wa Madanga Ng'ambo wanahitaji umeme kwa ajili ya maendeleo yao. Wananchi wa Madanga Ng'ambo wanahitaji na wao kumwona Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia TV zao. Wananchi wa Madanga Ng'ambo wanahitaji na wao waweze kushona kutumia cherehani za kisasa za kutumia umeme wajiingizie kipato. Wananchi wa Madanga Ng'ambo wanataraji kuwaona vijana wao wanajishughulisha na ufundi seremala, wana mashine za kisasa zinazotumia umeme waweze kujiingizia kipato. Mheshimiwa Rais akasema watu wa aina hiyo lazima muweze kukata kiu zao, na haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mliponieleza tatizo hilo, nikasema lazima tafute njia ya kuweza kutatua matatizo. Wapo wengine ninapofanya mambo kama haya waone bana yule hela atoa wapi? Wengine wanataka Freemason. Sasa Freemason gani aswali jamani? Maana swala 5 juu. Hapa mpiga kepu hii kwa kazi tu hapa. Nikitoka hapa rabia kanzu yangu mimi sijua mimi uswali. Kuna Freemason anayeswali. Sasa haya ndio matatizo ya kwa Pangani. Wana matatizo, wewe watafuta njia za kutatua matatizo, halafu na wewe wakutandika tatizo lingine hapo. Yaani wewe umeondolee ile tatizo, hapo kwa jina baya. Pangani. Lakini kwa kuwa mimi mtu wa Pangani nafahamu naelewa, mimi huwa nina tabu kidogo. Tabu yangu napenda jambo liende. Naomba watu wa TANESCO wabane utakavyowabanana. Barua Jumatatu katibu analeta ya kuapply umeme huo. Ikiletwa tu control number itoke tulipie. Tukishalipia tu mniambie. Katibu wasiliana na RM wa TANESCO. Sawa? Mweleze jambo hili la Madanga. Ili TANESCO wa Pangani watakapopeleka tu wapewe vifaa, jambo lije lifanyike.
Nguzo zote zitakuwa na thamani ya shilingi milioni 8,760,000. Naomba upokee taarifa hiyo ndugu mwenyekiti wa mkoa. Sisi kama wasaidizi wako tumefanya kazi kushirikiana na wananchi wenyewe wa kitongoji cha Ng'ambo kuhakikisha ile ahadi ulioahidi kwenye mkutano wa hadhara kama CCM, kama mwenyekiti wetu, unakwenda kuitimiza kwa vitendo.
Kwa kujua Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya kazi kubwa moja, kuondoa na kumaliza changamoto za wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ukasema jambo hili unalibeba wewe kama Rajabu na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii tunakwenda kufanya jambo.
Kwetu tumeshaanza kukaa tangia jana ili tuangalie nini cha kufanya. Tubuni miradi midogo midogo, tujenge vioksi, na wale wenye maeneo yao tayari tumeshawaomba, wametupa maeneo kwa ajili ya kujenga vibanda vya kuuza juisi, samaki kukaanga, wajasiriamali hawa wadogo wadogo tayari tumeshakaa nao na tumeshafanya hilo zoezi, kwa tunasubiri muda tu.
Inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombee wema mwenyekiti wetu wa mkoa kwa hili ambalo amelifanya, alivyotoa ahadi na kutekeleza. Tunayotarajia kuyafanya ni mambo mengi yanayogusa umeme, kwani kuna baadhi ya watu wamenunua TV zao lakini hazina kazi. Kazi yake wameweka umeme ule wa sola, lakini hauna nguvu kiasi kwamba mengi huwa hawayapati.
Tutaachana nao masuala ya vibatari, tutaachana nao masuala ya kutumia sola. Kwa uwezo huo Mwenyezi Mungu azidi kujalia.
Maneno.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.